Nikiongelea kuhusu kustay focused, nataka nirudi kwenu. Kuna Watanzania pia wachache naona mnahangaika na hayo mambo ya huyo sijui Dogo Paten, sijui dogo nini. Ndugu zangu, hivi you guys, hivi are you stupid? Kipindi hiki kizito hivi, wewe unatoa wapi nguvu ya kumwongelea Dogo Paten, sijui kafanya nini kafanya nini? Wewe unatoa wapi nguvu? Alafu kuna wachache nimeona tu wanafanya challenge ya msanii. Wewe kipindi hiki nchi yako inapita mambo yao, wewe unapata wapi nguvu ya kufanya challenge ya msanii ndugu yangu? Msanii ambaye kesho huyo anaenda kuperform kwa Samia, eh? Huyu Paten sasa hivi mnamtrendi, huyu Paten sasa hivi mnamtrendisha, mnamnini nini? Very soon mkishamkuza vizuri anaenda kuperform CCM. Hivi mna akili nyie? Alafu kuna watu naona wana platform kwa vile wamemisi drama, wamemisi kiki, wana push upuzi, eh? Wanani Dogo Paten sio nani nani, ili watu waache kufanya vitu vya maana. Nifa, please, eh? Post biashara zako, acha kuwatoa watu kwenye reli kufuatilia upumbavu, please. Eh? Mimi sasa hivi Mtanzania ambaye namuelewa, ambaye labda yuko kwenye social media na haposti mambo ya siasa, haposti no reform no election, nayemuelewa ni Mtanzania ambaye anaposti biashara zake. Eh? Mtanzania ambaye anaposti kazi zake, anataka kula, anatafuta hela, anataka kula. Lakini sio Mtanzania ambaye yuko pale anahangaika kuwatoa watu kwenye focus, you know? Anyway, haya, twendeni, twende kazi. Hi guys. Kwanza kabisa nilikuwa nataka Watanzania tujipongeze. Tujipongeze kwa sababu leo, I think leo tumeona Watanzania tumeona kwamba we were right kwenye ule uchaguzi wa Chadema. Sisi Watanzania tulivyokuwa tunampigania Tundu Lissu. Leo tumeona kwamba Tundu Lissu was the right choice. Alafu kitu kingine haswa think kwetu sisi watu wa diaspora tulipata lawama sana. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio haswa tulikuwa tunampigia kampeni Tundu Lissu. Inabidi watu waelewe kwamba sisi Watanzania wa diaspora, sisi tunapoongea na nyinyi ambao mpo Tanzania kuhusu siasa, tukawaambia huyu anafaa, huyu hafai, inabidi mtusikilize. Sisi kumbukeni, sisi tumezaliwa tumekuwa Tanzania. Okay? Kwa hiyo tunaijua siasa ya Tanzania, tunazijua Tanzania. Alafu tukaja tukaishi huku nchi za watu wengine, tukaenda Marekani, Ulaya, sijui wapi wapi. Kwa hiyo alafu kwa sasa hivi tunajua siasa za huru za haki zikoje, tunajua haki za mtu zikoje. Kwa hiyo tunaporudi huko nyumbani na kuwapeni hii knowledge, muwe mnatuelewa. I think leo I think Mbowe kaonesha watu kwamba diaspora sisi tunajua sana. Anyway, ni hivi kama alivyoongea dada yetu Maria Sarungi. Okay, sasa hivi mambo yanazidi kupamba moto. Yaani ni hivi, wale watu sasa hivi CCM, actually sio CCM nzima. Yaani sasa hivi tukisema CCM ni kama ni tunamuongelea tu Samia na Jakaya Kikwete, kwa sababu hao ndio watu wawili ambao sasa hivi wana drive CCM wanavyotaka wao. So yani ni kwamba wanachoenda kufanya mahakamani sasa hivi ni kwamba mahakama inaenda kutoa ruling sasa hivi kwamba hawa viongozi wa upinzani kina John Heche kina nani hawatoruhusiwa tena kuongea na media. Hawatoruhusiwa tena kuongea na media, yani kuongea popote hata kwenye social media, na kwa madai kwamba kesi ikiwa inaendelea, kitu ambacho sio cha kweli. Wanachojaribu kufanya kama ambavyo ameongea Asmaria ni kwamba wanachojaribu kufanya ni kwamba Mbowe atakapoenda kuhamia Chauma, wanataka kuhakikisha kwamba hawa Chadema wote wameshafungwa midomo kisheria, hawawezi kwenda kuongea kokote. Kwa hiyo yani hawawezi kusema chochote, hawawezi kupinga chochote anachoongea. Kwa hiyo Hataweza kupinga chochote ambacho atakuwa anaongea Mbowe. Yani kwamba wanachojaribu kufanya CCM, yani ambacho anajaribu kufanya Samia na JK, yani ni kuhakikisha kwamba hii tunavyoenda kwenye uchaguzi kwamba Tanzania nzima mtakuwa, yani kwamba upinzani wenu ambao mtakuwa mnausikia ni Chauma na ACT Wazalendo, yani kwamba upinzani ambao wameutengeneza wao. Okay? Kumbukeni, afu mimi nawaambieni ukweli, hii yote huyu kimama hana strategy yoyote, hana, yani hii strategy yote hii ni ya JK, imetengenezwa na JK. Kumbukeni kwamba JK pia kule nyuma mambo yalivyokuwa magumu, alivyoona upinzani unamletea shida, ndio akaiunda ACT Wazalendo. Okay, kwa hiyo sasa hivi pia anafanya strategy ile ile sasa kwamba wanaenda sasa kuiunda. Of course Chauma was there, lakini sasa ndio wanaenda kuiunda vizuri sasa kwa kumpeleka Mbowe pale. And kwa hiyo yani sasa hivi Watanzania, yani msidhani kama mnapambana tu na kimama kwenye hii. Sasa hivi kwenye hii issue ya no reforms no election, Watanzania mnapambana na Jakaya. Mnapambana na Jakaya. Kwa hiyo sisi sasa Watanzania tufanyaje? Sisi Watanzania we have to stay focused. Tuwaache CCM, Jakaya, Samia wahangaike, warukeruke kama popcorn. Na huyo sijui Mbowe, sijui nani, sijui Chauma, sijui ACT Wazalendo, warukeruke. Sisi lazima tubaki kwenye mstari. Mstari, focus yetu sisi ni nini? Sisi tunachodai ni reforms. Wao wahangaike. Sisi tunachodai ni uchaguzi wa haki. Sisi tunachodai ni uchaguzi huru na wa haki. Watanzania tunachodai ni uwezo wa kuchagua viongozi tunaowataka. Okay? Kwa hiyo yani wao warukeruke, wafanye wanachotaka, sisi let's stay focused. Okay? So na hapo ambapo nikiongelea, okay. Nikiongelea kuhusu ku stay focused, nataka nirudi kwenu. Kuna Watanzania pia wachache naona mnahangaika na hayo mambo ya huyo sijui Dogo Paten, sijui dogo nini. Ndugu zangu, hivi you guys, hivi are you stupid? Kipindi hiki kizito hivi, wewe unatoa wapi nguvu ya kumwongelea Dogo Paten, sijui kafanya nini kafanya nini? Wewe unatoa wapi nguvu? Alafu kuna wachache nimeona tu wanafanya challenge ya msanii. Wewe kipindi hiki nchi yako inapita mambo yao, wewe unapata wapi nguvu ya kufanya challenge ya msanii ndugu yangu? Msanii ambaye kesho huyo anaenda kuperform kwa Samia, eh? Huyu Paten sasa hivi mnamtrendi, huyu Paten sasa hivi mnamtrendisha, mnamnini nini? Very soon mkishamkuza vizuri anaenda kuperform CCM. Hivi mna akili nyie? Alafu kuna watu naona wana platform kwa vile wamemisi drama, wamemisi kiki, wana push upuuzi, eh? Wanani Dogo Paten sio nani nani, ili watu waache kufanya vitu vya maana. Nifa, please, eh? Post biashara zako, acha kuwatoa watu kwenye reli kufuatilia upumbavu, please. Eh? Mimi sasa hivi Mtanzania ambaye namuelewa, ambaye labda yuko kwenye social media na haposti.